Serikali ya Uganda imepiga marufuku madereva wa magari ya kubeba mizigo kubeba abiria kwenye magari yao au kulala hotelini au hata kulala katika maboma ya watu. Hatua hiyo imechukuliwa kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona nchini Uganda. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametoa tangazo hilo baada ya zaidi ya madereva 20 wa magari ya kubeba mizigo kutoka Kenya na Tanzania kupimwa na kuthibitishwa kuambukizwa virusi vya korona. Madereva wote wa magari ya kubeba mizigo wanaoingia Uganda wanapimwa kwa lazima mpakani kubaini iwapo wameambukizwa virusi vya korona. Hatua ya kuwapima madereva wote wanaoingia Uganda imesababisha msongamano mkubwa wa magari ya kubeba mizigo kwenye mpaka wa Kenya na Uganda wa Malaba na Busia, magharibi mwa Kenya. Mipaka ya Malaba na Busia ni muhimu kwa usafirishaji wa chakula, dawa na vitu vingine muhimu kutoka bandari ya Mombasa hadi Uganda, Rwanda, Sudani Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais Museveni amesema kwamba itakuwa makosa makubwa sana kusitisha usafirishaji wa bidhaa hizo, akiwashauri raia wa Uganda kutokuwa na uadui na madereva wa magari hayo kutokana na hofu ya maambukizi ya virusi vya korona. Wakati huo huo, Rais Museveni amekosoa hatua ya wabunge kujitengea kiasi cha shilingi bilioni 10 sawa na dola milioni 2.6 za Marekani kwa madai kwamba pesa hizo zitawasaidia kueneza ujumbe jinsi ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Museveni ametaja hatua hiyo kuwa utovu mkubwa wa nidhamu usioweza kusamehewa, akisema kwamba pesa hizo zingetolewa kwa kamati za wilaya zilizopewa jukumu la kuwasaidia watu wakati huu wa janga la korona. Kila mbunge amejitengea dola 5,000. Museveni amesema kwamba atamwagiza mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuchunguza jinsi kila mbunge ametumia pesa hizo.